Vizuri. Ndio. Aya, nimesema ya kwamba tunaenda kusoma kitabu gani?
Petero wa kwanza sura ya 4.
Petero wa kwanza sura 4 Mstari wake ni wa kwanza.
Mstari wake ni wa kwanza. Nasema,
Ati inasemaje?
kwa kuwa Yesu Kristo aliteseka katika mwili,
Kwa kuwa Yesu Kristo aliteswa katika mwili,
ninyi pia jiimarisheni kwa mwelekeo ule ule.
Nanyi pia jimarisheni katika mwelekeo ule ule, kama siku yetu ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama siku yetu ya leo, tukae tukijua ya kwamba mwana wa Mungu aliweza kupitia mambo magumu, aliweza kusulubiwa kama siku ya sasa ambao inatendeka katika haya masaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni wakati ambao makanisa imefungwa, ni wakati ambapo watu wamezuiliwa kumtafuta huyu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao wameweka imani yao kwa Kristo, wale ambao wameweka moyo wake kwa Jehova, hao ndio ambao wanaenda kupitia mambo hayo magumu kwa kutoa moyo wao, jinsi ambapo maandiko inatufundisha ya kwamba mwana wa Mungu alipitia katika mambo magumu mpaka siku za dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nasi ambao ni wateule wa Kristo, ambao tunamtafuta huyu Yesu, ambao sisi ni wateule, nimekuja kuwaletea habari katika siku ya leo ya kwamba ni wakati ambao wakina Petero waliweza kupitia katika gerezani, ni wakati wakina Danieli waliweza kutupwa ndani ya shimo kwa sababu ya neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati kama huu, na nimekuja kuambia ya kwamba katika haya masaa, kwa wale ambao watakuwa wanatazama katika mahubiri ya leo, tusiwe watu ambao tunaua imani yetu, tusiwe watu ambao tunazima taa ya Kristo ambayo iko ndani mwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa sisi kutangaza na Bwana akaweze kuona ushujaa ulio ndani mwetu, ndiposa tukaweze kusimama katika hii nchi na kuomba, ndiposa Mungu aingilie katikati, hii jambo ambalo limetokeza likaweze kusimama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati huu ndio wakati ambao dunia imeharibika. Watoto wadogo wameingia katika biashara ambayo istahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa zimevunjika, wanaume wameshindwa hata kuoa, wameingia katika hali isiyompendeza Bwana. Unapoangalia katika Kenya yetu mzima, usherati umekuwa too much, uzinzi umekuwa too much, watu wameingia katika biashara ya kwenda kujiuza mili yao, ndiposa mnaona kuna magonjwa imetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao matajiri wameinamia pesa, wamemsahau Mungu. Ndiposa unaona hata magonjwa haya wanapoenda hospitali inashindikana, wanapoenda wapi inakuwa ni ngumu, maana yaliandikwa kwenye maandiko ya kwamba enyi tajiri, lieni mkijua ya kwamba kuna siku inakuja ambayo pesa zenu zitakuwa ni ngutu. Ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka siku ambao wanadamu watamgeukia Bwana, ndiposa nchi yetu itakuwa mzuri. Mpaka siku Kenya yetu viongozi walio ndani watakapomgeukia Mungu, wajua ya kwamba kuna Mungu anayeweza yote, ndiposa mambo itakuwa mzuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wafungie wakifunga wapi, na kama Mungu ameachilia kichapo, itachapa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wateule wa Jehova wamedharauliwa, manabii wamedharauliwa, kwa sababu wanaona ni kama hakuna Mungu ndani mwao, hakuna mwokozi ndani mwao. Lakini sasa nimekuja kuambia kwamba sasa ni